Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuko salama, wachezaji wote pamoja na viongozi, na kikubwa tumejiandaa kesho kwa ajili ya kushinda mechi. Kikubwa tu ni kuomba Watanzania waje watuunge mkono, na tunajua kwamba itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu tumeshakutana na Zambia zaidi ya mara tatu na tumewafunga nao wametufunga. Kwa hiyo mimi naamini mechi itakuwa nzuri na itakuwa ya ushindani. Ya mabadiliko yapo kwa sababu tuna wachezaji wa under 20 ambao tumewapandisha na kuna senior pia ambao ni kama nusu kwa nusu, na mechi ya mwisho Zambia walitufunga hapa 3-2 na sisi tuliwafunga kule kwao 4-2. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na upinzani na ni mechi ambayo sisi kama Watanzania tunahitaji matokeo. Kwa hiyo cha muhimu ni kumuomba Mwenyezi Mungu kesho wachezaji waamke salama na wacheze vile ambavyo sisi tunatarajia. Zambia kiujumla na timu nzuri kwa sababu tumeona pia kwenye mashindano ya COSAFA, kwa sababu sisi hatukushiriki, lakini tunawaheshimu Zambia, ni timu nzuri na ni timu bora Afrika kwa sababu wameshacheza mashindano mengi, lakini wanakutana na timu bora pia ambayo ni Twiga Stars. Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo itakuwa na ushindani, lakini naamini tutashinda kwa sababu tupo nyumbani na tutakuwa na mchezaji namba 12 ambaye ni mshabiki, kwa hiyo naamini tutafanya vizuri. Mpaka sasa hatuna majeruhi kwa wachezaji ambao tuna mipango nao. Wachezaji 20 wote wako vizuri. Kikubwa ni kumwomba Mungu asubuhi tuamke salama na tukaiwakilishe nchi vizuri.
Mengi amezungumza mwalimu, lakini mimi ningezungumza kwa kifupi. Tumejiandaa vizuri kama wachezaji, tuna hali, tuna morali kubwa, lakini pia ningewaomba Watanzania katika mechi ambazo tumeziona za wenzetu under 20 Taifa Stars, watu walijitokeza kwa wingi. Kwa tunaomba pia Watanzania wajitokeze kwetu sisi. Ile itatupa pia morali ya sisi kuweza kufanya vizuri zaidi. Tunaamini mechi ya kesho tunashinda. Asanteni.